Affect Rigathi Gachagua?
My friend, Rigathi Gachagua hataki kukua kingpin. Unajua watu wengi wanafikiria kwamba Gachagua anataka kuwa king. Gachagua alikuwa anataka kurudisha ile pesa yake Uhuru Kenyatta alikuwa amechukua. Hiyo ni kitu cha kwanza. Na tayari Ruto alimrudishia. Ndio maana hata unaona gharama ya maisha ikipanda alalamiki. Ndio maana ukaona ya kwamba mambo ya eating, hiyo shura ambayo ilipitishwa kwa parliament, alijua. Ndio maana apigi kelele. Kwa sababu gani? Haja yake arudishiwe ile pesa Ruto alimrudishia. Haja yake aondolee ile kesi Ruto aliondoa, hana kesi, ako meupe kama theluji. Hiyo ndio kesi Gachagua ilikuwa anasumbua Gachagua, pesa yake na kesi mingi ambayo Uhuru alimwekea. So yeye ako sawa. Mkikuyu akiumia hana shida, yeye alishatoka kwa ngori. So Mkikuyu kama kwa ngori apambane hali yake. Yeye kama Gachagua aliondoka kwa ngori ya koti na ngori ya deni, hana ngori ingine. So Wakikuyu wapambane hali zao. Hiyo ndio Gachagua. Gachagua hataki kingpin, Gachagua hataki president. Watu wengi wanafikiri Gachagua hataki rais, hataki. Mali Gachagua amefika mbunge one term na kuwe vice president, bwana, si kitu rahisi. Gachagua amefika, hana haja na mambo ya kukua kingpin, mambo ya president yenye iko na shida mingi. Gachagua hana mali. Gachagua atakumbukwa milele. Amekuwa mbunge term moja, akakuwa vice president. So amefika, ametosa. Hapo ndio Gachagua amefika na anafurahi sana kwa sababu mali yake ako nayo, ako na jina ambayo itakuwa milele na milele hapa Kenya, na ameingia katika kumbukumbu ya kitabu ya Kenya. Amemaliza.